Acha kuscroll, nipe sekunde zako chache uweze kujibu maswali haya matatu. La kwanza, je, unahisi tumbo kuuma, hali ya kuharisha pindi unapokunywa maziwa ya ng'ombe? La pili, je, unahisi mwili wako unaweza kuhimili zaidi maziwa ya mtindi kuliko maziwa ya fresh? La tatu, je, unahisi ulivyokuwa mdogo uliweza kunywa maziwa ya ng'ombe bila matatizo yoyote, ila ukubwani unapata shida pindi unapokunywa maziwa ya ng'ombe? Kama umejibu yes katika haya maswali yetu matatu, inawezekana uko na hali ambayo tunaiita lactose intolerance. Lactose intolerance ni nini? Ni ile hali ambayo mwili unashindwa kumeng'enya sukari tokanayo na maziwa ya wanyama ambayo tunaiita lactose, na hii husababisha hali ya kuharisha, tumbo kuuma na hata maumivu. Sasa suluhisho lake ni nini? Suluhisho lake ni kutumia maziwa yatokanayo na mimea kama mbadala, kama soya, almond na kadhalika, au maziwa ambayo yametolewa sukari hii ambayo sana sana hufanyika kiwandani. Usiende mbali, Nebiha Food Products tunakuletea yogurt zitokanazo na soya lishe ambazo zinawafaa wote wenye allergy ya maziwa na hata ambaye huna allergy unaweza ukatumia. Na sifa kuu ya soya ni kwamba ina protini nyingi na haina cholesterol kabisa. So karibuni Nebiha Food Products, afya yako ni kipaumbele chetu. Asante.